Tunaendelea kuizungumza michezo, karibu sana ndani ya Mpenja TV. Jina langu naitwa Zahiri Mkomangi, nyuma ya kamera yupo Justin Kasimba. Jukumu letu kubwa ni kuizungumza michezo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na ya kutosha na Medali Motors, waagizaji wa magari kutoka nchi mbalimbali duniani na kuleta nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Na kwenda kuzungumza na William Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, atupe mtazamo wake kutoka mechi iliyopita dhidi ya Al Ahly, lakini pia mechi ijayo ambayo anakwenda kuicheza nchini Misri. Atupe mtazamo wake kuelekea kwenye mchezo huo. William, ndugu yangu, kwanza kuna kipindi nilikupigia simu uliniambia upo Komoro, habari za huko?
Bwana salama. Wahenga wanasema kwamba ni rahisi kumsifia mpishi kuliko mkulima, lakini nimegundua wakulima, kwa sababu nilikuwa shambani, nimegundua wakulima wanafanya kazi kubwa sana.
Ulikuwa unalima ndugu yangu?
Ya, mimi ni mkulima wa mpunga.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda kulima mchele?
Ya, nilikuwa naenda kulima mchele, kulima mpunga ili uwe mchele.
Zawadi umekuja nazo?
Zawadi zipo, vipaseli nitawaletea Mpenja TV.
Bwana ndugu yangu, kwanza sisi jukumu letu kubwa ni kuizungumza michezo. Mchezo wako na Al Ahly umekamilika, lakini pia bahati mbaya umepoteza goli 1-0. Ni mara ya kwanza mfalme wa soka la Afrika Al Ahly anakuja ndani ya dimba la Benjamin Mkapa akicheza na wewe.
Nimepokea kwa huzuni sana. Kwanza ilikuwa ni wiki mbaya, naweza nikasema. Kwanza kulikuwa tulipata msiba wakati kwenda kuandaa, wakati tuko kwenye maandalizi ya mechi tukapata msiba, baadhi ya mashabiki zetu wakiwa njiani wakuja kuiangalia Simba yao. Pia tulikuwa tuna msiba mwingine kwa sisi wa Kristo, ilikuwa ni siku ya mateso ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni mateso mara tatu mfululizo, na mateso ambayo mimi niliumia sana baada ya yale matokeo, kwa sababu unajua pia ilikuwa ni mara ya kwanza pia kwa Simba kwenda kwenye ile nchi ya ahadi ambayo wana Simba wengi sana tunatamani kwenda. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ilikuwa ni matokeo ya kukatisha tamaa na matokeo ya kuhuzunisha sana. Ukiangalia kwenye mchezo, kwanza mimi na mheshimu sana Abdulrahman Benchika, hata alivyoenda unaona kabisa aligundua uhatari wa Ahly, akaenda kuweka viungo wengi wakabaji ili kusudi wasiweze kusogea zaidi kwa haraka, kwa sababu ubora wa Ahly, hakuna mtu ambaye asiyojua kwamba Ahly ni klabu kubwa sana kwa Simba, karibia mara tatu nzima. Kwa hiyo alienda akaanza na viungo wengi wakabaji ili kusudi wasiweze kutusogelea kwa haraka zaidi. Lakini unaona ubora wa Ahly ukaenda kuamua mechi ile pale, kwa sababu unaona ile mechi sisi tumeenda tumeshambulia sana, tume process mpira sana sana sana, lakini unaona wamepata watu nafasi moja ambayo ikawa on target kwa hiyo hiyo na imeweza kuwa goli. Unaona kabisa ni makosa tu. Mohamed Hussein aliwahi kwenda kublock pasi, lakini ikaenda kwa Enoch Inonga, akaenda akaupiga ule mpira, mpira ukakataa kutii maagizo ya mguu, ukakatika mpira ukaenda kwa Ayubu, Ayubu akasave, ukaangukia kwenye miguu ya mshambuliaji, wakaweza wakatufunga goli. Unaona Simba tulienda kutengeneza nafasi nyingi sana ambazo kama wakina Saido pengine wangekuwa makini, sasa hivi hii mechi hapa da tulikuwa tunaongea karibia 3-0 au 3-1. Lakini unaona wachezaji wetu naweza nikasema kwamba sijui ni kwa sababu wametumika sana, sijui ni kwa sababu wamechoka sana, lakini mimi kwa upande wangu wanasema kuchafuka kwa bahari sio mwisho wa safari. Tunaye nahodha imara Benchika ataenda kutuvusha salama, tutaenda kuvuka ule mto Naili na kwenda kuziona zile piramidi huko Misri.
Kiukweli kweli mlipiga mpira mzuri, mlicheza mpira mzuri, mlifanya ushambulizi wa maana, kila saa mlikuwa mnaliona goli la Ahly. Lakini unaona makosa liko wapi kuzibadilisha hizo nafasi ambazo mmezitengeneza kuwa magoli?
Ishu ya kwanza umakini wa Saido. Nadhani Saido sasa hivi naweza nikasema kwamba amechoka, tukitumia tu lugha nyepesi bila kupepesa macho. Unajua wahenga wanasema kwamba tunakosa ujasiri wa kusema ukweli, kwa sababu ukweli, mtu yeyote ambaye anaongea ukweli huwa anachukiwa sana na anakuwa na hofu, lakini lazima tuseme ukweli. Kwanza mimi kwa upande wangu washambuliaji, unajua sisi tunaenda nusu fainali, lakini hatuna washambuliaji ambao wanaweza wakatupeleka nusu fainali. Washambuliaji ambao tuko nao bado ni washambuliaji ambao wako nusu fainali. Unajua tuna mshambuliaji kwa mfano nikianza kumuongelea kama Fred Michael, bado anaweza kukuofa mechi moja, mechi ya pili hawezi kukuofa kitu kile kile ambacho amekupa kutoka kwenye mechi ile ya nyuma ilo toka kuisha. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu tumesajili wachezaji kwanza wa bei rahisi, wachezaji ambao hawana profile nzuri kwa kuweza kutuvusha. Sio kwa sababu ni ubaili, sijajua Simba yangu ni kwa nini wapi tunakwama. Hakuna kauli, japokuwa sisi Yanga tumewatangulia sana kwenye masuala hasa ya kimataifa, kwa sababu tunaongelea robo finali 4 kama sio 5, wao ndo kwanza ya kwanza. Lakini kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kutoka kwao, kutokana na namna ya usajili wachezaji. Unapomleta mchezaji ambaye ana profile nzuri kwa wakati ule, ndio anakuja kukuofa, lakini ukisubiri mchezaji kwamba mpaka karia yake karibia mpira inataka kwenda kuharibika ndio uweze kumleta, hawezi akakuofa kitu. Unaona kwa mfano Yanga walimleta Fiston Mayele akiwa kwenye moto, mfano wa pili Aziz Ki, Kwasi Atola yao yao, Pacome Zouzoua, anatakiwa waache Ili waende wakavunje benki, watuletee wachezaji wenye quality. Kwa hawa wachezaji wetu, mimi kwa upande wangu sioni Simba kama tutaendelea kuitwa mwaka robo na tutaendelea kuishia hapa hapa kutokana na performance za wachezaji ambao wanatuletea kudokoa dokoa. Unaona kwa mfano Moses Phiri tulianza kumuongelea 2016 na 17, leo ndo mwaka wa nyuma uliopita ndo anakuja Simba. Hasa hizo vitu haviwezi vikatupa wachezaji bora. Lazima Simba tukubali kufa ili kusudi tuende peponi. Mimi kwa mwaka huu naikatia tamaa sana matumaini Simba. Unajua Ahali wenyewe wale Waarabu wana fitna tofauti ya nje ya uwanja. Ile mechi ya kule ndio maana inatupa ugumu sana kwa Simba, kwa sababu ukiangalia ni tofauti na timu zingine ambazo hazina fitna nje ya uwanja. Kwa mfano Mamelodi Sundowns, wao wanaamini mpira ni ndani ya dakika 90, hawana fitna zingine ambazo ziko nje ya uwanja. Waarabu wana vitu vingi sana vya kuweza kukutoa mchezoni, ukienda kwenye nani pale ukaenda ukafeli. Kwa hiyo mimi naanza kupoteza matumaini sana kwa Simba wangu, japokuwa wanasema kwamba ni yani haitakiwi kukata tamaa, inatakiwa upambane mpaka tone la damu la mwisho. Lakini mimi kwa Simba yangu na namna ambavyo tunacheza sasa hivi na quality ya baadhi ya wachezaji, sioni Simba kwenda kwenye nchi ya ahadi.
Umekata tamaa mapema sana. Watu wanasema mpira ni dakika 90. Al Ahly amekuja Tanzania zaidi ya mara ya tatu. Ndiyo mara yake ya kwanza amepata ushindi mbele yako ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Lakini wewe umekata tamaa mapema. Huoni kwamba nawe ni nafasi yako ya kwenda kule nchini kwao na kupata ushindi?
Unajua hapo unatakiwa usubiri maajabu. Sasa wakati huo unasubiri maajabu, lazima uwe wachezaji ambao wana quality. Unaona kabisa mechi hii inahitaji mwanaume ambaye anaweza akayaamua matokeo. Tulimpa mechi hiyo, tulimpa Saido aamue matokeo, lakini hayakuwa hivyo. Wao wakapata mwanaume mmoja akaamua matokeo la ushindi hapa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba mti wa level zako, mti ambao unafanana nao kimo, hauwezi ukakupa kivuli, kwa sababu ya wachezaji hao ambao tuko nao Simba hawawezi wakatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Issue yangu kwa viongozi, tusajili wachezaji wenye quality. Hicho ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nipoteze matumaini sana kule. Kuna kauli moja Putin napendaga sana kuitumia, anasema kuwasamehe maadui sio kazi yangu, ila kuwa ni kazi ya Mungu. Kuwasamehe maadui ni kazi ya Mungu, ila kuwapeleka maadui kwa Mungu ni kazi yake. Mimi kama mshabiki sio kazi yangu kwenye swala la usajili, ila mimi kazi yangu ni kuisemea Simba pale ninapoona ina mapungufu. Inakuwa ni wakati mgumu sana kila wakati tuwe tunakaa mbele ya kamera na kuambizana kwamba Simba nzuri, tutaenda huku tutafanya maajabu. Hapana, huo ni utoto. Lazima tuambizane ukweli siku zote. Wanasema kwamba usimdanganye mgonjwa kwamba anaenda kupona, mwambie ili kusudi aendelee kuishi, ajue anaishi kwa matumaini au tunaenda kuzika.
Unadhani ni wewe ni unafuatilia mpira wa Afrika bila shaka. Na unavyosema kwamba kuna wachezaji wanatakiwa waingie Simba, bila shaka wachezaji tayari unawafahamu. Kwa mtazamo wako, unadhani ni mchezaji gani au wachezaji gani wakiingia ndani ya Simba, Simba inakwenda kubadilika na kuwa moja kati ya timu tishio barani Afrika?
Kwanza mimi kwenye kiungo Simba bado hatujapata kiungo namba 6 asilia. Issue ya kwanza, yani issue inaanzia hapo. Unajua Che Fondoh Malone na Enoch Inonga ni mabeki ambao wanaupenda sana mpira au wanapenda kutoka katika eneo lao kusogea mbele. Anakosekana mtu akuja kuziba. Umemwona Babacar Sarr ni kiungo mzuri, ni kiungo ambaye akai na mpira, anaacha mpira utembee kwa faida ya timu, lakini bado sio kiungo asilia namba 6. Na uwezi pia kupata ubora wa hata Ngoma kama utamweka na Babacar Sarr. Kwa hiyo issue ya kwanza kwa Simba, kwanza natakiwa tupate kiungo. Mabeki wametumika sana, Mohamed Hussein ana mwenzake Shomari Kapombe, inatakiwa tupatikane mbadala. Yaani Simba kwa ujumla mbele pale bado hatuna striker ambaye anaweza akatuamlia matokeo. Fred Michael, Apa Umar wanashindwa kuamua matokeo kwenye mechi ndogo. Quality ambao yuko nao watu ambao wako kwenye ligi yetu ni tofauti kabisa na quality ya wachezaji ambao wako kwenye klabu bingwa. Kwa lazima tutafute wachezaji ambao unaweza ukaweka hata B ukachukua wachezaji wawili wanakutosha, au B moja mchezaji mmoja milioni 800, wachezaji wapo. Hata Fiston Mayele akija pale mbele akikaa pia anatufaa, ni striker ambaye ana njaa. Ndio watu ambao tunatakiwa tuwapate kwenye Simba ili kusudi twende kwenye nchi ya ahadi. Inakuwa ni wakati mgumu kwanza kupeana moyo, Simba nzuri, Simba nzuri. Hapana, kwa Simba hii kwenda kwenye nchi ya ahadi inakuwa ni ngumu sana.
Watu wanaamini kwamba makocha ambao wametokea kule Afrika Magharibi, wakina Benchika wenye asili ya Kiarabu, huwa ni wakali sana kwenye mbinu. Huoni kwamba Benchika anapoenda Cairo anajua kabisa tayari nishajeruhiwa, anaenda na mpango mwingine kabisa, na kwamba mnaweza kwenda kupata ushindi mbele ya Al Ahly?
Benchika ni kocha mkubwa sana, Benchika ni kocha mkubwa mno, wa shida kubwa kwa wachezaji aliokuwa nao. Wanasema vita ina tabia ya kuisha, lakini inatakiwa uhakikishe wanajeshi usipotee. Benchika anahakikisha wanajeshi wa Simba usipotee. Shida kubwa wale wanajeshi wenyewe ndio wanamwangusha kapteni. Hana wachezaji ambao wana quality kubwa kwenda kumpa kitu ambacho anakitaka. Benchika ni kocha wa kimkakati mno. Umeona Benchika awali alishawahi kuwabamiza alivyokuaga Usma kule. Alikuwa na wachezaji wenye quality kubwa. Shida ya Simba, tuache Kubaili, tuache propaganda za mpira sio nani nani, tusajili wachezaji wenye quality kusudi twende kwenye nchi hadi. Kwa hiyo kitakachomwangusha Benchika, Benchika ni master sana. Tumeona hata mechi za nyuma alivyokuwa anazicheza, mechi za mkakati Benchika anaziweza. Tumeona alivyocheza na Wydad ya away, japokuwa tuliruhusu goli dakika za usiku, lakini mechi aliweza. Tumeenda na ASEC Mimosas away, mechi ilikuwa hivyo. Ubora tu wa wachezaji. Ile mechi ya ASEC pia tulikuwa tunaweza kushinda. Kwa hiyo Benchika mechi za kimkakati anaweza, na Benchika ni kocha bora mno. Lakini kwa hawa wachezaji ipo siku Benchika huyu huyu kocha bora nambari 3 Afrika, ipo siku tutaona sio kocha kama tutaendelea kubebana kwa yale madhaifu ambayo Simba iko nayo. Sisi tukasema Simba ni nzuri, baadaye kocha tutamuona ni mbovu. Lazima tumsajilie kikosi ambacho ni bora kama tunataka Benchika aendelee kuwa kocha bora. Ipo siku Benchika ataonekana sio shujaa mbele ya kikosi cha Simba.
Tuwazungumzie watani wako wa jadi Young African, nao wamepata suruhu ya bila kufungana dhidi ya Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wao kwanza uliutazamaje na ukauonaje, lakini pia mchezo unaofuata unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwanza naweza nikasema CAF, mimi kama naona kwenye ile draw naona kama hawatupendi timu za kutoka Tanzania, kwa sababu naona wametuwekea mizigo mizito, milima ambayo hatuwezi kuipanda. Yanga alijitahidi sana kucheza. Mimi kwanza na pamoja na ushabiki wangu wa Simba, pia nilikuwa ni mzalendo kwenye mechi ya Yanga, naona kabisa ni mlima mzito kwa sababu ukiangalia Mamelodi Sundowns wana quality kubwa sana tena sana. Na mheshimu sana Gamondi, ile mechi alienda akacheza kwa kuheshimu zaidi. Unajua wale wanacheza tactical football, Masanda wana akili sana. Walikuja na ile mechi alicheza katikati Mosa Lebusa na Mvara kama sikosei wawili. Ronwen Williams, timu kama inashambulia anakuwa beki. Timu kama inashambuliwa anarudi golini. Kwa hiyo unaona kabisa ule mtego beki namba 2 na namba 3 walienda kuongeza idadi ya washambuliaji mbele. Na ukitaka kujua uhatari wa wale jamaa walikuwa wanaamua wao, yani Yanga wafate mchezo wanaoutaka wao ndio wacheze. Kwa hiyo unaona kuna muda walipozesha mashambulizi ili kusudi waangalie Yanga uhatari. Yani walikuwa wanapima uhatari wa wachezaji wa Yanga. Je, Yanga kwenye kikosi chake ana wachezaji wangapi hatari? Kwa hiyo wakamgundua Mzize au akamgundua Aziz Ki, ndio akawaweka watu ili kusudi wao wanafanyia marking kwa karibu sana. Wale jamaa ni timu kubwa sana, ni timu nzuri sana Mamelodi Sundowns. Yanga mimi kilichotokea pale kwanza naona wamejitahidi. Mimi kwa Mamelodi Sundowns hivyo kwa nawaona na kufuatilia historia yao, hata Yanga ambao wamedraw wamejitahidi. Hata Yanga angefungwa 2 hapa Benjamin Mkapa kwa Mamelodi Sundowns, bado Yanga amekuwa amejitahidi. Kwa hiyo mimi nawapa kongole sana sana Yanga kwa sababu on target walipiga nyingi sana, lakini ubora wa Ronwen Williams ndio uliweza kuiokoa ile mechi, japokuwa wao walipata on target nadhani si moja kama sio mbili, lakini inatakiwa wapambane sana. Japokuwa mechi ya Yanga naweza nikawapa Yanga win-win situation kwa sababu Masandawana hawaamini fitna ya nje ya uwanja, wao wanaamini kuhusiana na kiwanjani, lakini inakuwa ni wakati mgumu sana kwenda kule Yanga kwenda kuwin, na anaweza akawini au pengine kapatikana draw. Mpira una maajabu yake, lazima tunapoongea mpira tuache 15% za maajabu. Tunaona timu ambazo zilibeza sana hata AFCON ikaenda kuchukua kombe, timu ya kutoka best loser. Kwa hiyo tuache mpira na maajabu yake, lakini pia kizingiti kingine hata Yanga kaenda kupata draw kitakuwa kwa Ronwen Williams, maana yule kipa kwa timu zetu za Tanzania hizi unaweza kukuta akakamata penalti zote zote tano. Ni kipa ambaye anadaka mpaka mahusiano yaliyovunjika. Kwa hiyo mimi nasema kitakachotokea ni maajabu ya mpira, lakini Simba na Yanga nadhani mwisho wetu ndio umefikia.
Rekodi ambayo tumeiweka kutinga robo finali timu mbili za Tanzania, Simba na Yanga. Kwa ulivyozungumza hapo ni kwamba umekatisha matumaini kabisa, ni kwamba hatuna tena hiyo rekodi ya kuingia nusu fainali timu mbili au mmoja wetu kuingia nusu fainali.
Inakuwa ni ngumu. Yani kila kitakachotokea itakuwa ni maajabu. Yani itaandikwa kwenye historia. Lakini sioni Simba wala sioni Yanga. Lakini kitu pekee ambacho napenda kuwapongeza watani wangu kufika. Unajua lengo lao lilikuwa hatua ya makundi. Hapa walikofika wamesogea hatua tatu mbele. Lazima tuwapigie makofi, lazima tuwape kongole, lakini pia wasijivunie wao kufika sehemu hii wakatamba sana, kwa sababu timu zaidi ya miaka 26 kuingia katika hatua ya makundi ilikuwa ni shida. Yanga kwa hili lililotokea ambako walikofikia hapa hawatakiwi hata wakate keki, bali walipe pole taifa kwamba timu kongwe mwaka mmoja ndio inakuja kuingia, zaidi ya miaka 26 ndio inakuja kuingia. Inatakiwa Yanga walipe pole taifa. Lakini pia mimi kwa upande wangu nawapongeza, manake wameenda ndani ya malengo, walijipangia 100,000 wamepata 1,000,000. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, pia nawapongeza Simba, naipongeza serikali yetu pia kusapoti kwenye michezo. Tunaona kuna mambo ya magoli ya mama, vitu ambavyo vinainua inua sana michezo yetu, lakini kafu wamezionea sana Simba na Yanga.
Tunaona mashabiki wa Yanga wanafanya kampeni ya kwenda South Africa kuwafuata Mamelodi Sundowns. Tukizungumzia kwako wewe binafsi, na wewe tukuone unapanga safari ya kwenda Cairo kuishabikia timu yako ya Simba.
Inakuwa ni ngumu kwa sababu majukumu pia. Serikali naweza nikasema kwa Simba naona kama haijatutendea haki. Nimeona mashabiki 48 serikali imewapa naniu imelipia gharama zao za kwenda, lakini kwa Simba sijasikia chochote. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema serikali kama ina upendeleo, kwa hiyo serikali yetu ni njema, japokuwa labda sijajua mambo ya klabu, pengine imefanya kitu kingine cha namna tofauti. Mimi hata kama serikali itatoa nafasi, sina uwezo wa kwenda kwa sababu haya majukumu yangu, lakini pia watakaoenda wana Simba wenzangu wataenda kuwawakilisha. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana serikali yetu pia kunani katika michezo.
Bwana William, ndugu yangu, nikushukuru sana. Neno lako la mwisho.
Wanasema ncha ya kisu huwa haipigwi ngumi. Ngoja tusubiri maajabu ya mpira.
Bwana huyo alikuwa ni William, shabiki wa Simba. Mmemsikia hapo amezungumza mengi sana kuelekea mchezo wake dhidi ya Al Ahly, lakini kwa maelezo yake binafsi anasema tayari ameshakata tamaa. Ameikatia tamaa timu yake ya Simba, lakini pia ameikatia tamaa timu ya watani wake wa jadi Yanga. Anachosema yeye tusubiri maajabu ya mpira, lakini kiuwezo wa uchezaji haoni timu yoyote kutoka Tanzania ikifuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Asante sana, mimi naitwa Zahiri Mkomange, Justin Kasimba yupo nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine.